Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Jumatatu ya Februari 28 mwaka 2022. Mimi ni Saidi Msumi. Klabu ya Young Africans imezidi kujikita kileleni kwenye NBC Premier League baada ya kuchomoza na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar na sasa kufikisha alama 42 na kuwazidi wapinzani wao klabu ya soka ya Simba wanaokamata nafasi ya pili kwa alama 11. Magoli ya Young Africans yalifungwa na Fiston Kalala Mayele aliyefunga magoli mawili na kufikisha magoli 9 nyuma ya mshambuliaji wa Namungo Lilian Lusajo Mwakasugule mwenye magoli 10, huku goli lingine la Young Africans likifungwa na nyota kutoka nchini Burundi Saido Ntibazonkiza. Matokeo mengine, klabu ya soka ya Mbeya City ilipata sare ya goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prison, huku Ruvu Shooting wao wakipata sare ya goli 1-1 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Mzunguko wa tatu wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wa kundi D umehitimishwa hapo jana usiku, huku wawakilishi pekee wa Tanzania klabu ya soka ya Simba wakipokea kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa klabu ya RS Berkane katika uwanja wa Stade Municipal de Berkane. Matokeo mengine, US Gendarmerie walichomoza na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya ASEC Mimosas ya Abidjan, na sasa klabu ya RS Berkane kuongoza wakiwa na alama 6, huku Simba wakifuatiwa na alama 4 sambamba na US Gendarmerie, huku klabu ya ASEC Mimosas wakiwa na alama 3. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la Ijumaa liliouliza: nyota wa Ajax Amsterdam Sebastian Haller amefunga magoli mangapi ndani ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu? Jibu ni kwamba nyota Sebastian Haller amefunga magoli 11 ndani ya msimu huu wa mwaka 2021-22. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo inayouliza: timu gani ya kwanza kutoka barani Afrika kufika hatua ya robo fainali kwenye kombe la dunia na ilikuwa mwaka gani? Majibu ya swali hili utaipata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Bondia Mwingereza Lawrence Okolie ameutetea mkanda wake wa WBO Cruiserweight baada ya kumchapa bondia Mpoland Michael Cieślak katika ushindi wa majaji wote watatu, yani unanimous decision, mjini London nchini Uingereza. Okolie mwenye umri wa miaka 29 ameshinda kwa alama 117 kwa 110, 116 kwa 111 na 115 kwa 112. Sasa kuna uwezekano mkubwa kupambana na bingwa wa IBF Mairis Briedis au bondia kutoka Kongo Ilunga Makabu kwenye pambano linalofuatia. Klabu ya Liverpool imetoa taji lake la tisa la Carabao Cup baada ya kuwalaza klabu ya Chelsea kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 10 kwa 11 baada ya suluhu ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Wembley. Shujaa wa Liverpool alikuwa ni golikipa Caoimhin Kelleher aliyefunga penalti ya mwisho baada ya golikipa wa Chelsea Kepa Arrizabalaga kukosa penalti ya 11, huku kocha Jurgen Klopp akimpongeza nyota huyo kwa umaridadi wake wa kupiga mkwaju wa penalti. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu FIFA na sakata la mvutano baina ya Urusi na Ukraine.
Yes, baada ya taifa ya Urusi kuingiza majeshi yake katika taifa la Ukraine ambapo tumeona kumekuwa kuna mapigano ya kivita kati ya mataifa haya mawili, bado kumeendelea kuwekwa vikwazo kwa taifa la Urusi. Kwa upande wa michezo tumeshuhudia hapo jana kwa upande wa shirikisho la soka nchini England FA na jana limetangaza kutocheza mchezo wowote kwa siku zijazo na timu ya taifa ya Urusi, na tukashuhudia kwa upande wa shirikisho la soka duniani FIFA lenyewe likitangaza kwamba kwa sasa wanamichezo wote wanaotaka kuwakilisha taifa hilo kwa upande wa mchezo wa mpira wa miguu hawatatumia jina la Urusi, lakini pia wimbo wa taifa hilo hautaimbwa na hakuna mchezo wowote rasmi wa kimataifa ambao utachezwa katika taifa la Urusi, na pindi ambapo watataka kucheza basi watacheza nje ya taifa la Urusi. Hakutakuwa na mashabiki, kwa maana kwamba kwenye hiyo neutral ground, wala wimbo wa taifa hilo hautaimbwa. Kwa namna moja au nyingine, mataifa kama ya Poland, Jamhuri ya Czech pamoja na Sweden nao pia yalitangaza kwamba hayatataka kucheza mchezo wowote na timu ya taifa ya Urusi. Bado kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika. IOC na UEFA nao pia wataangalia namna gani ambavyo wanaweza kuwekea vikwazo taifa hilo kwa upande wa michezo mingine.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la van_msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo, na pia tufate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.